Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini.
Kama una shida ya masikio usitufuate. Tunakwenda kupasua ngoma za masikio za watu. Ni muhimu tukaelewana. Tuna ngoma 9, ni hatari.
Yes sir, naitwa Van Sivan Kroman, the one and the only blue boy all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. Bana, I hope popote ulipo uko poa kinoma noma, umetubu mwenyewe kinyamwezi kabisa. Kama uko kipande cha plus 255, plus 254 ama plus 234 na popote pale uliko umepoa, umetubu kinyamwezi kabisa, mdau wangu wa nguvu. So kama unakumbuka vizuri namna gani fulani hivi, last time niliweza kukuletea yale mafanikio ya wanajangwani, mshikaji wangu wa nguvu, wananchi da Young Africans, lakini leo nimeona isiwe mbaya, isiwe tabu. Leo naenda kugusa na wanangu wale wa Simba, wanangu wa Simba Sports Club, mpo? Oe, haya hapa ndo mafanikio ya klabu ya Simba chini ya uwekezaji wa Mohamed Dewji au vipi? Kama bado hujawa mwanafamilia wa DodomaLeo Digital, make sure umefanya hivyo. Gusa maandishi yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kazi zetu kila pale ambapo tunakuwa tumeachia, au vipi? Usahau pia kudondosha komenti yako, dondosha komenti yako tuambie unayaonaonaje ya mafanikio chini ya Mo Tajiri au vipi? So usahau pia kushare, kulike na vitu kama hivyo, au vipi mshikaji wangu wa nguvu? E bana, wanangu wa Simba, nipo hapa kuambia kuwa klabu ya Simba Sports Club ni moja ya klabu kubwa zaidi barani Afrika ambayo imefanya maendeleo makubwa katika miaka ya hivi karibuni, hasa chini ya uongozi wa Mohamed Dewji maarufu kama Mo. Kama mwekezaji na rais wa heshima wa klabu hiyo, Dewji ameleta mabadiliko makubwa ambayo yameimarisha hadhi ya klabu hii na kuongeza mafanikio yake kwenye michezo mikubwa zaidi. Katika upande wa uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo tajiri, rais wa heshima bana. E bana, wanangu wa Simba, kama mnakumbuka namna gani fulani hivi, mtadondosha na komenti zenu mniambie. Lakini niko hapa kuwaambia kuwa Mohamed Dewji bana, yeye alijiunga na Simba Sports Club kama mwekezaji mnamo mwaka 2016, ambapo aliahidi kuleta mabadiliko makubwa katika uwekezaji wake, huku uwekezaji wake ukiwa umetoa athari chanya katika maeneo mbalimbali kama vile miundombinu. Upande wa miundombinu bwana, Mohamed Dewji ama Mo tajiri, rais wa heshima, amechangia kuboresha miundombinu ya klabu ikiwa ni pamoja na uwanja wa mazoezi na ofisi za klabu, jambo lililowezesha wachezaji kufanya mazoezi katika mazingira bora, hivyo kuongeza ufanisi wao. Jambo lingine alilolifanya Mohamed Dewji tajiri Mo, rais wa heshima bana, amefanya usajili wa wachezaji. Uwekezaji wa Mohamed Dewji umewezesha Simba Sports Club kusajili wachezaji bora kutoka ndani na nje ya nchi, jambo lililoongeza ushindani kwenye kikosi na kusaidia klabu kushiriki vyema katika mashindano ya ndani na ya kimataifa kama vile kombe la shirikisho na klabu bingwa. Kutokana na uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo tajiri, rais wa heshima, Simba imekuwa na mafanikio katika michezo mbalimbali. Simba Sports Club imeweza kushinda mataji kadhaa ikiwa ni pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara mara 22 na kombe la shirikisho, hapa nikizungumzia FA, bila kusahau sasa hivi pia wanakipiga kwa uzuri kweli kweli katika kombe la shirikisho nikizungumzia CAF Confederation Cup. So mafanikio haya yameimarisha sifa ya klabu na kuongeza wapenzi wake ndani na nje ya Tanzania. Mohamed Dewji bana amekuwa na mchango mkubwa katika Simba Sports Club, ambapo Mohamed Dewji sio tu mwekezaji bali pia ni kiongozi mwenye maono. Mchango wake umejidhihirisha katika nyanja mbalimbali kama vile kuongeza uhamasishaji, ambapo Mo amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wapenzi wa klabu na jamii kwa ujumla kushirikiana katika shughuli za klabu ya Simba. Alifanya kampeni nyingi za kuhamasisha ushirikiano na ufadhili, hali iliyosaidia kuboresha hali ya kifedha ndani ya klabu hiyo. Jambo lingine alilolifanya Mohamed Dewji bana, amekuwa na ushirikiano na mashirika mbalimbali. So Mohamed Dewji bana amekuwa na ushirikiano na mashirika mbalimbali kwa lengo la kujiimarisha kifedha Katika upande wa klabu, ushirikiano huu umesaidia Simba Sports Club kuvutia wadhamini wapya, hivyo kuongeza mapato. Kama unavyojua sasa hivi Simba wako na wadhamini wengi wakiwemo M-Bet, ambapo ni kampuni kubwa kabisa ya kubeti ambayo inaongezea mapato pale klabuni, au vipi? Mchango mwingine wa Mo katika Simba Sports Club bwana ni maendeleo ya vijana. Mohamed Dewji pia amewekeza katika programu za maendeleo ya vijana, akisisitiza umuhimu wa kukuza vipaji vya vijana, jambo ambalo linaimarisha mfumo wa klabu na kuleta wachezaji wapya wenye uwezo mkubwa zaidi. Uwekezaji wa Mohamed Dewji Mo, tajiri rais wa heshima pale Simba Sports Club, umekuwa na matokeo chanya na matokeo mazuri kweli kweli, ambapo uwekezaji wa Mohamed Dewji umesababisha mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali katika klabu ya Simba, ambapo matokeo mazuri ama matokeo chanya ya uwekezaji huo ni pamoja na sifa na hadhi ya Simba Sports Club kupanda zaidi, ambapo Simba Sports Club imekuwa ni moja ya klabu zinazotambulika zaidi barani Afrika ikiwa na wapenzi wengi na umaarufu mkubwa zaidi. Matokeo mengine chanya aliyoyafanya Mohamed Dewji baada ya uwekezaji wake ni kukuza jamii. Simba Sports Club inachangia katika maendeleo ya jamii kupitia miradi mbalimbali ya kijamii, ikiwa ni sehemu ya kutimiza wajibu wake kwa jamii ambayo inaizunguka klabu hiyo. Matokeo mengine mazuri katika uwekezaji wa Mohamed Dewji bwana ni uboreshaji wa miundombinu, ambapo Mo Dewji amewekeza katika kuboresha viwanja vya mazoezi na uwanja wa nyumbani wa Simba, hivyo kusaidia wachezaji kujiandaa vizuri kwa mechi zijazo. Matokeo chanya mengine ya uwekezaji wa Mohamed Dewji ni kuongeza uwezo wa kifedha. Uwekezaji wake umesaidia Simba kuongeza mapato kupitia udhamini, mauzo ya tiketi na bidhaa mbalimbali za klabu hiyo, jambo ambalo limewezesha klabu kuwa na nguvu zaidi kiuchumi. Matokeo chanya mengine ya uwekezaji wa Mohamed Dewji bana ni kuimarisha kikosi. Dewji amesaidia klabu kupata wachezaji bora kwa kuwekeza katika usajili, hivyo kuongeza ushindani katika ligi na michuano ya kimataifa kama kombe la shirikisho na klabu bingwa. Mafanikio mengine ya uwekezaji wa Mohamed Dewji pale Simba Sports Club kwa wanalunyasi ni mafanikio katika mashindano bana. Uwekezaji huu umeipelekea Simba kushinda mataji mengi ikiwa ni pamoja na ubingwa wa ligi kuu mara 22 na michuano ya kimataifa kama CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Matokeo mengine mazuri kabisa ya uwekezaji wa Mohamed Dewji ni kukuza talanta za nyumbani. Uwekezaji katika akademi za vijana umesaidia Simba kukuza wachezaji chipukizi ambao baadaye wanakuwa nguzo muhimu katika timu ya Simba Sports Club. Jambo lingine, Mohamed Dewji kupitia uwekezaji wake ameweza kuongeza mashabiki. Maboresho katika uuzaji wa bidhaa na matangazo ya klabu yameongeza idadi ya mashabiki na kuimarisha utamaduni wa kufuatilia soka nchini Tanzania. Mohamed Dewji pia kupitia uwekezaji wake ndani ya Simba Sports Club amesaidia katika teknolojia kwenye mafunzo, ambapo Dewji amewekeza katika teknolojia na vifaa vya kisasa kwa ajili ya mafunzo ya wachezaji kuboresha utendaji wao katika mechi mbalimbali. Mohamed Dewji pia amesaidia katika ushirikiano wa wadau wa soka. Uwekezaji huu umekuwa daraja la kuimarisha ushirikiano wa wadau wengine wa soka kama vile mashirikisho na makampuni ya udhamini, nikizungumzia M-Bet na vitu kama hivyo, au vipi mshikaji wangu? So jambo lingine ambalo limejitokeza ama limekuwa mstari wa mbele kama faida ya uwekezaji wa Mohamed Dewji pale katika Simba Sports Club ni kukuza brand ya Simba. Kwa uwekezaji huu, Simba imeweza kujijenga kama brand inayotambulika kimataifa, kuvutia wadhamini na washiriki wengine katika soko la soka. Uwekezaji wa Mohamed Dewji pale Simba Sports Club pia umesaidia mabadiliko ya utawala. Dewji ameleta mabadiliko katika utawala wa klabu akisisitiza uwazi na uwajibikaji, jambo ambalo limeimarisha uaminifu wa klabu miongoni mwa mashabiki na wadhamini. So uwekezaji wa Mohamed Dewji ndani ya klabu ya Simba umekuwa na athari chanya na unatoa mfano wa jinsi uwekezaji mzuri unavyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika mchezo na jamii kwa ujumla. So Mohamed Dewji bwana amekuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya klabu ya Simba. Uwekezaji wake umekuwa chachu ya mabadiliko, akiimarisha klabu na kuongeza ushindani wake. Kwa hakika Simba inazidi kuwa kivutio kwa wapenzi wa soka nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa kuendelea na juhudi hizi, kuna matumaini makubwa ya mafanikio zaidi ya klabu katika siku zijazo. Au unaonaje mwanangu wa nguvu, mwana Lunyasi, mwana Simba Sports Club? E bana, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada kutokea hapa DodomaLeo Digital. Call me Van Sivan Cromon, the one and only blue boy, all the way from DodomaLeo Digital, the finest media personality in Eastern and Central Africa. Mpaka wakati mwingine, uwe na wakati mwema. Peace out.